Hii ni Imbanasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni, nimepitia ukurasa wa Instagram wa Azam TV Sports. Yes, NBC Premier League msimu wa mwaka 2026 2027, matokeo ni kama ifuatavyo. Mechi iliyochezwa na Namungo pamoja na Young Africans, full time Young Africans 3 Namungo 1. Aliyefunga bao la Namungo ni Herbert Lukindo akiwa ameifungia Namungo bao hilo dakika ya 76. Chadrack Boka akiwa ameifungia Young Africans bao la kwanza dakika ya 68. Maxi Nzengeli akafunga bao la pili dakika ya 72 na Peter Shalulile akafunga bao la tatu kwa Young Africans dakika ya 89. Oh yeah. Ehe. Wakati bao la pili bwana, wakati Maxi amefunga bao la pili kwenye comment watu wamecomment sana kuhusiana na Shalulile, yuko wapi, wanamfananisha na nani? Mara sio mchezaji ni mkimbiaji, lakini Mungu ni nani? Mungu wa Shalulile locate me. Unstoppable anasema ni kweli Yanga kushinda makolo wamenuna, ila wamenuna zaidi Shalulile kufunga na kurukaruka. Ama kwa hakika kipa maelezo, beki maelezo leo. Sawa. Milio tunayoitaka anasema hivyo. Haya sasa naona lina pesti hivyo sawa. Baada ya shangazi sawa. Shashaman kawaziba midomo tolimu mbili, na kweli kawaziba midomo eti mazingaumbo yameanza. Ridhiwani Duli anasema Yanga ndio timu inayocheza soka safi kuliko timu zote Afrika. It's Kenzo anasema Shalulile anafanya mpira uonekane rahisi sana, hebu kamwangalie Doumbia sasa. MC Betha anasema hatutahema hadi kesho Doumbia afunge. Okay. Huyu anasema tuipe muda timu yetu, msimu huu tunaweza pata bahati kama hizi za Namungo kila mara, ila mechi dume huyu kocha tutamkataa. Yes, katika NBC Premier League kwa msimu huu hapa mechi iliyochezwa kati ya Young Africans na Namungo. Yes, Namungo wameibuka na bao 1, Young Africans wameibuka na mabao 3. Kwa hiyo kinara Young Africans bwana, mlimsema Shalulile alafu ndio kafunga bao la tatu. Bravo Young Africans, endelea kufuatilia Imbanasi Radio kwa habari zaidi.